Mtazamaji, tunaendelea kukupigia darubini hali ilivyo kuhusiana na kufungwa kwa baadhi ya maeneo na namna ambavyo sheria hizo zinatekelezwa. Na sasa wanabiashara wanaotegemea wanunuzi barabarani, haswa wale ambao wanatoka kaunti tano zilizowekwa lockdown, sasa wanaomba serikali kufungua nchi ili kunusuru biashara zao ambazo zinakadiria hasara kutokana na hali ngumu ya uchumi. Hatua hiyo kwa kufunga kaunti hizo tano inakuja mwaka mmoja tu baada ya serikali kusitisha usafiri katika kaunti nne ili kusitisha msambao wa COVID-19. Ruth Sarmoi aliungana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Makali ya korona imeathiri chanzo cha riziki kwa wafanyabiashara wanaotegemea wanunuzi wanaosafiri. Eneo hili sasa imesalia mahame kufuatia hatua ya serikali kusitisha usafiri katika kaunti tano humu nchini kama njia ya kudhibiti msambao wa ugonjwa wa korona. Taswira ya hali tulivu katika eneo hili la Mau Summit ambalo linaunganisha wasafiri kutoka bonde la Ufa na wale wa magharibi mwa Kenya ni kinyume na ile siku za hapo awali ambapo heka heka za kibiashara zingekuwa zinaendelea katika eneo hili. Sasa eneo hili limetelekezwa na biashara nyingi zikiathirika na kusababisha wengi kuhama kutoka eneo hili. Hali ni ile ile katika eneo la Londiani ambapo wanabiashara wanalazimika kupigania wateja katika magari machache yanayopita mji huo mdogo.
Wateja tunategemea wanatoka Nairobi, Nakuru, hizo kaunti zote zenye amefunga, hizo ndizo tunategemea. Hakuna kaunti zingine. Sasa Kericho huku ndizo tuko sasa, hao watu zenye vitu zenye tunauza ndizo wako nazo, sasa hawawezi nunua.
Nilikuwa na expect hii Easter niuze kuku mingi zaidi. Nilikuwa na expect watu kutoka Nairobi, kutoka Mombasa wakuje wanunue kuku wakienda pale Waingo, waende wafurahie kuku pale nyumbani.
Hatua hiyo ya serikali imewaacha wanabiashara na machozi, hasa kipindi hiki cha Pasaka wanachosema huwa ni wasaa wa mavuno. Sasa bidhaa wanazokuwa wamenunua zimeharibika na kuwatumbukiza katika lindi la hasara kubwa.
Tunauza kama carrot, ni vitu ya mkono. Saa hii mpaka inakuwa nyeusi unatupa. Sababu tulikuwa tunategemea hao wenye wanatoka Nairobi, wakiteremka wanakuja wakitununulia. Tena wakirudi Nairobi wanakuja wakitununulia. Saa hii imekuwa shida.
Hapa watoto analia, sisi tunalia, na mama ameumia, halali kwa nyumba juu ya watoto. Ukifika nyumbani mtoto anakuuliza chakula hakuna.
Wanabiashara hawa sasa wanaomba serikali kufungua mipaka ya kaunti tano zilizofungwa, huku wakiahidi kufuata masharti ya Wizara ya Afya kukinga msambao wa maradhi.
Tunaelewa na tumejua kuna ugonjwa. Sasa angetufungulia tu sisi tulete maji kama zamani vile alikuwa ametufungulia, tunawe mkono, tuweke mask na tujichunge. Hakuna kitu ingine.
So what are we expecting after this? We are expecting insecurity from these guys because poor guys, they must eat. The children has gone back home because of the COVID situation. They can't be able to feed them, and they're not going to sit back and watch as the children die of hunger. Malnutrition is a problem on top of a problem.
Ruth Sarmoi, NTV.